Baba, asante kwa siku nyingine tena. Muda wako Roho Mtakatifu umefika wa wewe kuthibitika kwenye neno lako. Tunaendelea Mungu na kipengele cha sadaka, na leo tunaingia kwenye sadaka inayofunga. Baba, tunajua kuna vita kwenye sadaka. Kuna vita, kuna vita. Sio kitu rahisi wala chepesi. Na ndio maana adui analeta confusion kwenye vipengele hivi. Lakini Roho Mtakatifu, kwa sababu umeachilia ufunuo huu, tunaomba ukapate kwenda kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nilitangaza leo tungeweza kuanza series mpya ya hazina za gizani, lakini usio na shaka, wakati ukifika tutaendelea. Wiki iliyopita nilianza somo la sadaka inayoongea. Leo andika sadaka inayofunga. Sadaka inayofunga. Na leo unisikilize kwa makini sana. Kila mara Mungu anapoachilia ufunuo, kuna mtu mmoja ama kuna watu wanasogea kwenye eneo hilo. Nilisema ibada yoyote ili iweze kuitwa ibada ni lazima kuwepo na mtu anayeweza kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kuhani ama wewe ukafanyika kuwa kuhani. Na ni lazima kuwe na sehemu, wengine tunaita ni madhabahu. Kama hapa ni madhabahu, lakini sehemu haimaanishi tu ni kanisani. Nyumbani kwako kunaweza kukawa ni mahali pa ibada. Gari lako linaweza likawa ni mahali pa ibada. Ofisini kwako panaweza pakawa ni mahali pa ibada. Popote ambapo utapata kasa na kusema itakuwa sehemu yangu ya ibada, inakuwa ni madhabahu. Na kitu cha tatu, lazima iwepo mtu, lazima iwepo sehemu, madhabahu. Na kitu cha tatu, ili ibada ifanyike, ni lazima sadaka iwepo. Sehemu nyingine wanasema offering is an act of worshiping God. Ni kitendo, sadaka ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Ni namna ya kuongea na Mungu. Sehemu nyingine wanasema ni kutoa sehemu ya kujidhihirisha, kutoa sehemu ya vitu ambavyo Mungu amekubarikia navyo kwenye ibada kupitia sadaka. Kwa hiyo vitu vitatu ili ibada ifanyike, lazima awepo mtu, lazima iwepo madhabahu, lakini lazima iwepo sadaka. Na ndio maana wiki iliyopita nilisema sehemu yoyote ambapo watu wanaenda kuhubiri afu wanasema usitoe sadaka, kwetu hatutaki utoe sadaka, hakuna ibada hapo. Hakuna ibada. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kanuni, sio ulimwengu unavyojisikia. Umeukuta upo na unaendelea kuwepo. Kwa hiyo unaishi kwa kanuni. Ni kama wewe kuishi hapa, unaishi kwa kanuni. Kuja kusali hapa kuna kanuni. Ndio maana kuna vipindi tuna praise, tunatoka, tuna shuhuda, tunatoka, kuna neno, kuna maombi. Ni kanuni, ni taratibu. Vile vile ulimwengu wa roho sio wewe unayejiamulia. Kuna utaratibu wa kutembea katika ulimwengu wa roho. Kwa vitu vikubwa vitatu, jua kabisa ibada iweze kufanyika lazima mtu awepo ambaye anatamka maneno. Inaweza kawa ni wewe ama kuna kuhani, lakini lazima iwepo sehemu, madhabahu. Na kitu cha tatu, lazima sadaka zitolewe. Sasa sadaka zimegawanyika katika njia nyingi. Kila mtu kuna njia nyingi ambazo zina define sadaka. Sadaka nikasema kitu kingine, andika nasisitiza, sadaka ni kibebeo katika ulimwengu wa roho. Kinabeba nini? Sadaka inabeba maneno yako unayoyatamka na kuweka muhuri. Inatunza. Kama mnakumbuka, Mungu akamsema, nimesikia sala zako Kornelio na nimezikumbuka nini? Sadaka zako. Kwa hiyo sadaka yoyote inabeba Maneno yako. Na natamani hili likae kwako. Unapokuwa unatoa, ujue kabisa ninatoa kwa sababu maneno yangu niliyoyasema yanabebwa na sadaka. Mungu alipokuwa anatamka chochote, nyuma yake aliachilia sadaka. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana nini? Wa pekee. Alitoa sadaka. Usimuone mwana, ona nini? Sadaka. Ili apende, ili aweze kutupenda, ili upendo wake uweze kuwa halisi kwetu, kuna kitu kimeungamanishwa nyuma yake, na iko kitu ni nini? Ni sadaka. Sasa sadaka ukielewa, nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kitu kinachoogopewa sio maombi yako. Narudia tena, kitu kikubwa kinachoogopewa katika ulimwengu wa roho sio maombi peke yake. Kitu kikubwa kinachoogopewa, mtu anayejua kuomba sawasawa na neno la Mungu na anajua kuambatanisha na sadaka. Halo? Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa nini? Kwa damu. A word of what? Testimony. Means kuna neno, nguvu ya kutamka na kusema, lakini iliyoambatanishwa na sadaka. Sasa inategemea anayetamka na kuitolea hiyo sadaka anatamka katika mlengo gani. Wiki iliyopita niligusia nikasema watu wanaweza kwenda kwa makuhani wao kwenye nyumba zao za ibada na wakashika sadaka na kuongea maneno, wakakufunga na ukafungika. Ndio maana ni mtu anayejua ulimwengu wa roho, na nyinyi wanangu, usidharau mtu anayekuambia ngoja nikakuombee, hata kama ni mlokole mwenzako. Usichukulie poa. Anasema ngoja tumfungie, ngoja tukamuombee na tumtolee sadaka tuone kama atafanikiwa. Usilichukulie poa. Kama hauna ufahamu wa kiroho vinatokea. Halo? Na nitakuonyesha leo kwamba sadaka inaweza ikakufunga. Sasa kinachofunga sio ile sadaka. Kinachofunga ni maneno yaliyobebwa kwenye nini? Sadaka. Unanielewa? Yaani sadaka kama sadaka pia haina maana kama anayetoa au anayefanya hajui maana ya ile sadaka. Ila muogope mtu ambaye ana sadaka alafu anaibebesha nini? Maneno. Anasema hii sadaka ni kwa sababu ninamfunga mama mtumishi asiweze kusogea kwenye biashara. Ameibebesha. Nisema sadaka haifi, mtu anaweza akafa lakini sadaka haifanyi nini? Haifi. Mnakumbuka Mungu kwenye kitabu cha Hebrew tuliongea, Ibrania. Wanaandika anasema na sadaka Yesu inanena mema kuliko sadaka ya nani? Ya Habili. Imagine ni miaka elfu na elfu, lakini aina ya sadaka ilitoa Habili inaweza kuongea ingawa Habili hayupo. Kwa hiyo sadaka yoyote mtu anayoitoa haifi katika ulimwengu wa roho. Inakaaga katika nini? Katika ulimwengu wa roho, na inasema, inadai maneno, inakumbushia maneno ambayo imetolewa. Sasa leo nisikize kwa makini sana. Kuna aina ya sadaka inaweza ikafunga na kuna aina ya sadaka inaweza ikafungua. Hello? Tumenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, ila kwa damu ya Yesu. Tumenunuliwa, tumeshachukuliwa, tumekombolewa, tumechukuliwa. Kuna sehemu tulikuwepo, lakini kilichotutoa, kuna aina ya sadaka ya damu ya Yesu ilitutoa, ikatuweka sehemu, alafu ikatuficha. Tunaposema tumekombolewa, tumenunuliwa, maanake kuna sehemu tulikuwepo. Kuna nguvu iliyokuwa inatushikilia. Lakini angalia, nguvu iliyokuwa inatushikilia sio nguvu nyingine yoyote. Hadi anasema kwa damu yake, maana yake kulikuwa kuna aina ya sadaka iliyokuwa na nguvu ya kutushikilia, alafu ikaja aina ya sadaka kubwa ikatutoa. Na ndio maana anasema hakuna sadaka kubwa kuliko damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa damu ya Yesu Kristo sio damu yako, ni damu ya Mungu.
Ina vitu vinafanya, inatukomboa na dhambi, inatupa ushindi, inatupa tumaini, inatupa kukombolewa. Lakini ni principle ya Mungu, kila unapomfanyia ibada, wewe pia ushikamane na nini? Na sadaka. Sasa tunaposema sadaka inayofunga, ni maneno yanayokufunga yaliyoambatanishwa na sadaka. Maneno yaliyofungwa yaliyoambatanishwa na sadaka. Watu wanaojua ulimwengu wa roho wanajua hii principle. Na kuna sadaka inayoweza kufungua. Manake ni maneno ya kufunguliwa yaliyobebeshwa sadaka. Nitakupitisha taratibu, sio na haraka. Nifungulie kitabu cha Mwanzo 15. Nadhani kuanzia mstari wa ngapi? Wa 9. Nisomee taratibu.
Mwanzo 15:9
Nianze 8.
mstari wa 8. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14. Tutakaa hapo. Wakati Mungu amemleta Abraham kutoka Ur ya Kaldayo akamleta katika nchi ya Kanani, miaka ikazidi kwenda. Ukumbuke Kanaan sio nchi ya Abraham, sio asili yake. Abraham asili yake ni Uru ya Kaldayo, Mesopotamia anapotokea, ambayo nadhani kwa sasa ni Irani bila shaka, ndipo anapotokea. Lakini Mungu analitengeneza taifa, anampeleka sehemu ambapo kuna watu wanaishi. Kanani alikuwa jangwa, ilikuwa ni nchi na watu wanaishi. Alafu Mungu anataka kumpa Abrahamu hiyo nchi. Abraham ni mtu mmoja, hana hata watoto. Mungu anataka kumpa nchi, alafu anataka kulifanya taifa ndani ya taifa. Nilikwambia ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kunyang'anyana, mnakumbuka? Ukiwa mtu wa kiroho usio ni mtu wa huruma. Ukikitaka kitu unatakiwa kukinyang'anya kiroho na kimwili pia. Kwa sababu Mungu sio Mungu wa vitu vyepesi vyepesi. Nilizungumzia Jumapili nikasema, kwani Mungu alishindwa kuwaleta Tabora au Dodoma miaka hiyo? Mbona kulikuwa kuna hamna hata watu, kuna nyani tu. Lakini Mungu anajivunia kunyang'anya. Ni sifa ya kimungu kunyang'anya na kuwapa watoto wake. Na ndio maana anasema aliyekuwa nacho atazidishiwa, aliyekuwa nacho atachukuliwa hata kile ambacho anacho. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho kunyang'anyana. Yaani ngoja niwaambie, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kifalme. Kuna falme. Sifa ya falme yoyote ni kuwa na slaves, watumwa, kuwa na watu wanaowatumikia, kunyang'anya, kuchukua kwa nguvu ni sifa ya kifalme. Kwa hiyo aliye dhaifu kwenye ulimwengu wa roho ananyang'anywa.
Na ndio maana Biblia anasema hivi, ufalme wa Mungu tangu sasa, ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu. Ni lazima uwe na nguvu za kiroho kunyang'anya, uwe na ufalme wako. Wakati Abrahamu amefika, story ikaanza. Abrahamu anamwamini Mungu, lakini kuna vitu havi make sense. Mungu anasema eti kaangalie nyota. Nikiangalia eti ndivyo uzao wako utakavyokuwa, lakini sina hata mtoto, afu nimekuwa mzee. Unasema utanipa nchi, wakati nchi kuna majitu, kuna watu wanamiliki. Ambaye huyu Mungu anaongea vitu gani? Sasa Mungu akaanza kumwambia kanuni ya kiroho ili uweze kumiliki. Hatumiliki tu kikawaida. Biblia yangu inaniambia hivi, mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii iwe urithi. Kitu cha kwanza, ufalme wowote huwapigania watu wake. Ufalme wowote unawapigania watu wake na kuwapa wanachostahili. Muhimu sana. Ufalme wowote huwapigania watu wake na kuwapa wanachostahili. Na ndio maana kama madhabahu yako haina majibu, ujue kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Ni kanuni ya kiroho. Kila ufalme, aidha ni ufalme wa giza. Ndio maana watu ambao wanategemea waganga wanaamini tukienda kwa waganga kuna kitu kwako na kinyang'anya. Kuna kitu kwako nakichukua. Kwa sababu ni principle ya kiroho. Kila ufalme kuwatetea watu wake na kuwapa wanachostahili, sicho unachokitaka. Narudia tena, kuna tofauti unachokitaka na unachostahili. Ulimwengu wa roho hawakupi unachokitaka. Ulimwengu wa roho wanakupa unachostahili. Abraham alitamani kuwa na watoto 6, lakini kwa Mungu sicho anachostahili. Anachostahili ni mtoto mmoja. Kupitia yeye mataifa atafanya nini? Yatatokea. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unatoaga unachostahili na sicho unachokitaka. Ni principle. Anasema nitakupa nchi hii. Ni neno Mungu analiachilia. Follow me. Mstari wa 8 anasema hivi, akasema, Bwana, nitapataje kujua ya kwamba unanipa nitarithi? Assurance. Kitu cha pili, ulimwengu wa roho unatoaga assurance kwa watu wake. Hivyo vitu tunavyovitaja uwe makini navyo. Kitu cha pili, ulimwengu wowote, ufalme wowote unatoaga uhakika kwa watu wake. Na wewe ukienda mbele za Mungu ukiwa unaomba the same, unatakiwa kumuuliza Mungu, how? Give me the proof that you are going to give me this. Assure me, Lord. Ujue ni kwa sababu hatuna ufahamu wa ulimwengu wa roho. Tukienda kuomba hatuombi kama wana tunaodai kwa Baba, tunaombaga kama watumwa. Yesu anasema siwaiti tena watumwa ila nani? Rafiki. Unajua ukiwa unaongea na rafiki yako umuogope. Ukiona anazingua na mchana, wewe unazingua hapo. Lakini kama unamuogopa, chawa. Unajua kabisa mtu anakosea, lakini kwa sababu unalinda nini? Tumbo, unampamba. Rafiki hapambi. Rafiki anakuambia hapa unazingua. Yesu anatuambia sisi hatuiti tena watumwa ila nani? Rafiki. Tunatakiwa havitokee, ambia Yesu usizingue. Mbona vitokei? Ulisema tutarithi 100 duniani na uzima milele. Mbona 100 sina? Ndio kwanza niko 22. Uje ubaya tukienda kuomba tunaomba kama tunaliona li Mungu lijitwe, alafu tunaliogopa. Mungu hataki tumuogope. Anasema alipoketi ndipo na sisi tumefanya nini? Tumeketi. Yaani Mungu alipoketi, wewe hujaketi kushoto wala kulia. Alipoketi Mungu ndipo na wewe umeenda. Unajua Mungu alipoketi? Kafunue Ufunuo 4, soma mlango wote na 5. 4. Anasema katika kiti chake cha enzi, Katika hiko kiti kuna roho, kuna taa saba zimemzunguka. Katika hizo taa saba ndio roho saba za Mungu. Na katika hizo taa saba kushoto kuna wenye uhai wanne, beast, wanaitwa beast, ambapo mmoja ana sura kama ya nani? Ya ndama, mwingine kama sura ya simba, mwingine kama sura ya mwanadamu, na mwingine kama sura ya tai. Sikiliza kwamba hiki kiti cha Mungu, upande huu katika hiki kiti cha Mungu alipoketi, kwanza kuna roho saba zimezunguka. Ndivyo Ufunuo anaelezea. Taa, Biblia inasema taa saba. Katika hizo taa saba ni roho saba za nani? Kumbe Mungu ana roho ngapi? Saba. Ushawahi kujua Mungu anayemwabudu ana roho ngapi? Saba. Halo? Sio mimi, kasome Ufunuo 4. Nitafutie Dennis. Alafu anasema kushoto kuna mwenye uhai mmoja ana sura ya ndama. Hapa kuna mmoja na sura ya mwanadamu. Hapa kuna mmoja na sura ya simba. Alafu hapa kuna mmoja na sura ya tai. Alafu anasema hivi, hao wenye uhai wanne wana macho mbele na nyuma. Yaani hawa jamaa huko na macho, huko na macho. Alafu anasema hivi, wana mabawa kila sehemu. Na katika mabawa kila sehemu wana macho kila sehemu. Miguuni wana macho. Wana macho kila sehemu. Wana uwezo wa kuona. Wakiwa, alafu sehemu nyingine anasema wanavyotembea yale magurudumu yao yanavyoenda, yani unashindwa kule, wanaenda mbele, wakati wanaenda mbele pia wanaenda na nyuma. Alafu hao jamaa hawana kazi nyingine, wamekizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Alafu haishi hapo. Umesoma, umepata? Hem, nisome Ufunuo 4 ngapi?
Tunaanzia mstari wa 4.
Hiki sio ambacho leo tunatakiwa tukijifunze, tunagusia tu.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi.
Kabla viti 24 umeenda mbali Dennis. Hem, rudi juu.
Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Anasema kuna kiti alafu kuna mmoja ameketi.
Ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi.
Endelea.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Umeona? Taa saba ambazo ni nini?
Roho za Mungu.
Roho saba za Mungu.
Na mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Hapo ndipo nasema. Alafu nataka nikuonyeshe ulipoketishwa wewe. Hello? The point, nataka nikuonyeshe ulipoketishwa wewe katika ulimwengu wa roho, ili ukiwa unaomba uwe unaomba kwa namna gani? Kwa sababu anatuambia katika nyaraka za Paulo tumeketishwa. Nataka nikuonyeshe ulipoketishwa. Alipoketi Mungu ndipo ulipoketi nani? Nataka kuanzia leo ukiwa unaomba uwe unaomba katika ufahamu, ujue ulipoketishwa, ili uwe unauomba kwa mamlaka. Usiombe kama mtu unayeogopa. Omba kama mtu uliyekaa kwenye mamlaka. Ujue unapoomba kuna wenye uhai wanne wenye macho kila sehemu, wanaona wachawi, waganga, wanaokusema wapo, wanakusikiliza wewe. Alafu anasema hivi, baada ya hao wazee wenye uhai wanne kuna bahari ya kioo. Ndipo ujue kwamba nguvu za giza kukufikia wewe ni issue, kama unajua umeketishwa alipoketi Mungu. Kuna bahari ya nini? Ukikosea tu umezama. Alafu baada ya bahari ya kioo kuna wazee 24 wamezunguka, wana taji zao. Alafu baada ya hapo kuna malaika elfu mara elfu mara elfu. Nitafutie sehemu amesema kuna malaika elfu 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 na elfu. Hapo hapo kwenye Ufunuo mbele anaelezea. Anasema kuna malaika elfu, yani idadi ya billions of billions of angels are there just to listen to your command. Ndio maana mtu akisema ameokoka na kabwa usiku, how? Amepenyaje penyaje? Malaika walikuwepo wapi? Wazee 24 walikuwepo wapi?
Bahari ya kioo kwa nini haikummeza? Wenye uhai ukiona unakabwa, nataka nikwambie moja kwa moja, nakwambia una tatizo wewe. Wewe haujaketi alipoketi nani? Mungu. Mungu hajawahi kukabwa na jini mahaba wala jinamizi. Wewe ulipoketishwa kuna sehemu umeketishwa, sipo alipoketi Kristo ulipoketishwa wewe. Usijifariji oh, alipoketi Kristo wewe. Wewe umeketi Dodoma Chimwaga. Sio alipoketi Kristo. Halo? Nenda kasome Ufunuo utaeleza. Sio somo la leo. I'm just trying to show you sehemu ambapo Mungu amekuketisha. Ukiwa unaomba leo, omba kama unajua ninaongea na Mungu. Na ninapoongea na Mungu nimeketi kwenye kiti chake alipoketi yeye. Tusiombe ukija hapo unalia nini? Kama unalia kwa sababu unampenda Kristo, it's okay. Lakini unalia kwa sababu tunatakiwa tuilie kwa furaha. Unamwona kuna dada Glory alikuwa anahadisia, namshukuru Mungu mama yangu. Unaona ni machozi ya nini? Usipokuwa makini na unalia. Sio unalia kwa sababu ya uchungu, unalia kwa sababu ya nini? Namshukuru Mungu amenitendea. Nilikuwa natafuta bilioni 10, Mungu amenipa bilioni 10. So inalia, boyfriend ameniacha. Wewe umeketi kwa Juma, hujaketi kwa Kristo unayemjua mimi wewe. Anayejua alipoketi hutakaga assurance kwa Baba. Abraham anamwambia Mungu, nitajuaje umenipa hii nchi? Mungu unaongea maneno. I want assurance. Wewe uko mbinguni, mimi unatuita sisi, unaitwa we are ambassador of heaven. Sisi ni mabalozi wa wapi? Wa mbinguni. Tuko hapa. Ulipo wewe wanatakiwa watu wamuone Mungu. Abraham anamwambia sawa, Mungu umenileta na nalisikia neno lako. I want assurance, a proof that you are going to give me this land. Neno lako naliamini, lakini nataka nini? Assurance. Kuna kitu Abraham anakidai. Sasa angalia Mungu anavyojua principle katika ulimwengu wa roho. Mungu anajua ili neno litokee lazima libebeshwe kitu. Kitu anachomwambia Mungu ili liweze kutokea kwa Abraham. Mungu anasema hivi, akamwambia mstari wa 9, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, na ua na mwananjiwa. Viumbe 5 Mungu anavitaka. Okay, vyote weka kwenye bracket sadaka. Mungu anamwambia Abraham, niletee sadaka ili neno ninalolisema Mungu liweze kuthibitika. Maanake Mungu anasema hivi, nipe sadaka ili nijifunge kwenye hiyo nini? Sadaka. Mnakumbuka mwanzo nilisema sadaka ni kibebeo cha maneno. Kinashikilia nini? Maneno. Ndio maana nasemaga ogopa mtu anayejua principle ya sadaka na anajua kutamka nini? Maneno. Ujue Abraham alikuwa bado hajui. Ingekuwa Abraham anajua, baada ya Mungu kusema nitakupa nchi, Abraham hakutakiwa kusubiria Mungu aseme. Abraham alitakiwa atafute sadaka haraka haraka afanye nini? Na ndio maana baada ya hapa walipomtembelea Sara, wakati anamwambia Sara majira kama atapata, kitu cha kwanza akatoa sadaka, akawatengenezea chakula. Akasema yeye ninajua principle, maneno hayatokei bure bure, ili litokee lazima mchukue sadaka yangu ili mnachokisema kiweze kutimia. Nasikia toa sadaka. Walimu napo wanasisitiza kwa watoto watoe nini? Mungu anamwambia lete sadaka. Kitu kingine andika, sababu inabidi niende huku na huku. Katika vitu unavyotakiwa kuandika. Kitu cha tatu, sadaka.
husababisha ulimwengu wa roho kufanya zaidi kwa ajili yako. Mungu asingedai sadaka kwa Abraham, kuna sehemu Abraham angefika, alafu kuna sehemu Abraham asingefika, si ndio? Kwa sababu hata kuingia Uru wa Kaldayo hakubugudhiwa. Manake Abraham inawezekana angenunua kamtaa, lakini kingine asingepata nchi. Sadaka inasababisha ulimwengu wa roho uweze kufanya zaidi ya pale ulipofika kwa ajili yako. Kitu kingine, sadaka yoyote inayofunga inakuwaga na maelekezo. Ndio maana hatutoagi tu sadaka. Usitoe tu sadaka kwa sababu usije kanisani kusema ni bwana ni kawaida, tuna sadaka ya kwanza alafu na sadaka ngapi? Ya pili. Usitoe sadaka kimazoea. Sadaka yoyote na maelekezo. Mungu anamwambia hivi, sio kila sadaka. Kwa namna kitu kinachoenda kutokea. Si unataka ujue ninakupa nchi. Niletee ndama, niletee mbuzi, niletee nini? Kondoo, niletee ua, niletee njiwa. Kuna vitu nataka nifanye. Ina maelekezo. Ogopa mtu anasema nimeleta hii sadaka, ninataka niongezeke katika kumcha Mungu. Najua naweza kuomba, lakini naleta hii sadaka, nataka niongezeke zaidi mwaka huu kwa ajili ya kumcha Mungu. Imagine, alikuwa na uwezo tu wa kuomba, lakini ameona haitoshi. Amechukua sehemu ya mali yake, ameitoa, amesacrifice. Alafu anamwambia Mungu, ninaachilia na hiki, kuna sehemu nataka unisogeze. Sadaka yoyote na maelekezo. Sasa huwezi kupata maelekezo kama hauna mahusiano na mtoa maelekezo. Hello? Na ndio maana wengi tunakuja kutoa sadaka kwa mazoea kwa sababu hatuna mahusiano na anayepokea sadaka. Kwa hiyo masikio hayasikii, macho hayaoni. Kwa hiyo hata Mungu akiongea husikii. Ni kwa sababu hauna mahusiano. Hello? Ukiwa na mahusiano utasikia maelekezo yake. Anaweza kutoa aina hii ya sadaka. Sikiza, alipokuwa anaongea na Mungu, hata mke wake hakuwepo, hata marafiki hawakuwepo, si ndio? Walikuja tu kuona anachukua mbuzi na kondoo anaenda kutoa. Hawajakuwepo wakati Mungu anampa nini? Maelekezo. Sasa wengi tunaonaga matokeo ya watu wakiwa wanatoa, lakini hatujuagi hao watu hadi wametoa Mungu ameongea nao nini. Halo? Na kwa sababu hatujakuwepo kwenye chumba chao cha siri, ni rahisi kuanza kujaji. Hi, wewe unatoa sadaka zote hizo. Hi, kanisa wanakula, unamwona yule pastor ananenepa kwa sababu ya sadaka zako. Ni kwa sababu haukuwepo wakati anapata nini? Maelekezo. Ngoja nikwambie, tengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu, alafu uone Roho Mtakatifu atakavyokuwa anakupa maelekezo. Watu wote wanatoaga sadaka wanakuwaga wana maelekezo kamili. Na ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu akitaka utoe, sio ngapi mimi nishaikuwa na experience hii kitu. Akinilazimisha kutoa, kuna mzigo ninawekewa. Kama hiyo sadaka imeelekezwa nikampe mtu fulani, nikimwonaga huyo mtu nasikia kupasuka. Nadhani nishatoaga mfano mmoja. Nilinunuliwaga iPad tena na mwanangu Beatrice yule kule, ile iPad inaitwaga sadaka. Nilikwambiaga alinileteaga iPad kutoka Uingereza sio Marekani, nzuri. Mtoto wangu mwenyewe, mume wake kaenda Marekani, kaja na sadaka. Baba kwenye mahubiri yake anabeba nini? Nilikuwa naitumia, ilikuwa nzuri. Mke wangu shahidi. Nilipokuwa kanisani Rock, nimekaa, Roho Mtakatifu akaniambia geuka hapo. Nikageuka. Ambia mpe hiyo. Mungu, hamna notebook. Jumapili ya kwanza nikapotezea. Sasa yule mtu naye akawa anakaa pale pale. Ujue kitu kilichotoka nje hadi leo pastor sina iPad, kwa sababu iPad yangu nitoa nini?
Sadaka. Nikakaa wiki ya pili, mzigo ulikuwa mzito. Mke wangu ni shahidi. Nilichokifanya nikamwambia baba, nikamwambia baby, hii iPad leo ndo mwisho. Nina nyingine hiyo Genius ameigonda gonda, yani haifai. Nilipomaliza ibada nilinyanyuka. Nikamwambia usinitazame. Chukua. Kwa sababu inafanya nini? Alafu baada ya hapo unasikia ni kama kuna kitu kimeshuka. Unaenda. Ukiona hupati maelekezo, cha kwanza sio kutoa sadaka. Cha kwanza katafute mahusiano na anayetakiwa kukupa maelekezo. What we miss, tunaendaga kwa hisia. Na ndio maana ukitoa kwa hisia itaanza kukuuma. Hi, mimi nampaga sadaka zangu nyingi yule. Hi, afu mbona niombeage? Kwa sababu ulitoa kwa nini? Kwa hisia, sio maelekezo ya Roho Mtakatifu kutoa. Na ndio maana wanaotoa wote wanataka kujua pesa zao zimefanya nini. Tulikusanya milioni 10. Sasa katika milioni 10 hela ya uendeshaji hapa nishasemaga hatutakaa kanisa hili kusoma matangazo yote hela hizo. Kama ni hela yako kaitumie nyumbani. Kama ni sadaka hutakaa kusikia hapa. Tuna kamati inasimamia, itafanya kazi yake. Kwa sababu huu sio msaada. Hii ni sadaka. Lazima Mungu azungumze na wewe. Ndio maana ukija hapa tukwambie toa kiasi fulani, unaguswa wapi? Ndani, kwa sababu maelekezo yako sio maelekezo yangu. Abraham anaambiwa apeleke ndama, lakini kuna watu hawajaambiwa apeleke ndama, waliambiwa apeleka unga, katoe chupa ya mafuta. Kila mtu ana maelekezo ya nini? Ya sadaka. Kwa nini unataka ukianza kuona unafuatilia, nataka nikwambie haukutoa sadaka, ulitoa msaada. Na msaada wowote kuna report. We call it a grand report. When the donors give you money, what they need is what? Report. Ambayo tumefanya kwenye NGOs. Na usipotoa report kwa donor, next batch upewi nini? Upewi pesa. Kanisa sio Donors Foundation. Kanisa ni mahali pa Mungu. Unakuja hapa kulisikia neno, unakuja kuombewa, lakini unatakiwa kumtolea Mungu kwa moyo wako wote. My friend, if you are here and you want to hear the report, you will never hear the report here. You want the report, Asnat dadangu, yule kule, kuna Farida, watu wa fedha, kuna kina Lupa, wapo wanahusika na nini? Na fedha zote. Na hata ukienda atakwambia wewe ni nani? Unataka kujua nini? Who are you? Ulitutolea sisi? Si ulimtolea nani? Kamdai Mungu ripoti. Na nikuja kuna pastor, naomba ripoti ya nini? Ulinipa, nilikulazimisha. Go ask God. Hello. Huko sipo napotaka kwenda leo. Ninarudi. Sadaka ina nini? Maelekezo. Sawa, tunaendelea. Anasema hivi. Mstari, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea na mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Narudia tena, nishafundishaga hiki kitu. Kipindi cha zamani, hata kabla agano la kale halijatengenezwa, ilikuwa ukisoma vitabu, nisomaga hiki kitabu, ilikuwa ili kuwe kuna agreement kati ya pande mbili, mnyama alikuwa anakatwa katikati, mmoja anaondoka na kipande hiki na mwingine kipande hiki. Sasa hivi tunakuaga tuna mikasi, tuna sign, sisi tunafanya, si ndio? Zamani au wengine walikuwa wanavua kiatu. Wakichukua kiatu wakikupa. Unakumbuka Boaz alikuwa anataka kumuoa Ruthi? Kiatu ilitumika. Unakumbuka? Kulikuwa kuna namna wakitaka kuagree, kuna vitu wanapeana. So ilikuwa ni principle anaposema mvunje vipande, manake hivi ikitokea ninachokisema kwenye hii sadaka hakijatokea, Abraham inatakiwa ukatike vipande. Na mimi Mungu kama kitatokea inabidi nikatwe kipande. Kama watoto wako hawataenda Misri na mimi sitawatoa Mungu. Unaona hiyo agreement? Kumbe sadaka inafunga kinachozungumzwa na watu wawili.
Halo? Inavyoletwa ile sadaka, wanakatwa wote vipande, kasoro njiwa tu, wale ndege. Alafu inakuwa inaongea, inasema hivi, Mungu usipotupeleka Misri na usipotutoa baada ya miaka 4, umelivunja agano. Kama hawa ndege walivyokatika, na wewe unatakiwa kufanya nini? Katika. Na Abraham naye anasema hivi, tukienda Misri tusipotaka kutoka tuvunjwe vunjwe, kama ambavyo hivi vipande vimefanya nini? Vimevunjwa vunjwa. Unaona sadaka ilivyokuwa na nguvu, inaweka seal kwenye makubaliano. Makubaliano gani? Maneno utakayoyatamka, sadaka inawekaga muhuri yaweze kutokea. Sasa wewe hauna ufahamu, na ndio maana unaweza ukatoa, unatoa kawaida, umekuja hapa zako, una hela zako mfukoni, unazichange change hivi, yaani unajua mpaka test hii 10,000, hii 5,000, hii elfu ngapi? 2,000. Sikiza, usije kanisani kama hujaandaa sadaka. Usitoe kama hujajiandaa kutoa nini? Sadaka. Sadaka ina umuhimu sana katika ulimwengu wa roho wanangu. Hatumsaidii Mungu, ila tunamsababisha Mungu aingie kwenye agano la maneno yetu. Kwa hiyo usipokuwa na maana, maana yake hauna mkataba uliokuwa na nguvu kwake, hawezi kufanya chochote. Ngoja nikwambie, kwa nini wanaotoaga sadaka hawaachi kutoa sadaka? Ushawahi kujiuliza? Yaani wanaojua siri ya sadaka hawaachagi kutoa nini? Kwa sababu wanajua katika kila sadaka kuna agano, kuna maneno ambayo yanasimamiwa na hiyo sadaka yatokee. Akasema, akampasua vipande vipande. Mstari unaofuata tuvuke 11 na 12. 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Kitu cha tatu, sadaka ina uwezo wa kukamata uzao. Angalia, Mungu anasema hivi, kwa sadaka hii, anasema uzao wako utakuwa mgeni. Yaani Mungu anamwambia hivi, kwa aina ya kitendo ambacho umekifanya Abraham na sadaka uliotoa, nataka nikwambie condition ya kwanza, uzao wako ninaukamata. Uzao wako utakuwa mtumwa katika nchi isiyokuwa yake. Manake sadaka ina uwezo wa kukamata future yako. Kitu kingine, sadaka ina uwezo wa kufungua mlango na sadaka ina uwezo wa kufunga mlango. Mungu anamwambia hivi, umekaa hapa lakini ngoja nikwambie, itatokea tu katika uzao wako, wataenda Misri wenyewe. Anamwambia Abraham, wewe utaenda, lakini uzao wako utaenda Misri, utaenda utumwani. Kinachosababisha kiende ni maneno yaliyobebwa kwenye sadaka yatatokea. Ndio maana neno lolote unalolitamka hata kama litatokea kwako, nataka nikwambie, kwa sababu tu kuna sadaka ambayo haifi, lile neno lipo lina uhalisia. Na ndio maana tukifika kwenye maombi, nadhani sijui Jumapili, watu waliofungwa kwenye sadaka, utaona vita itakayoinuka. Kwa sababu kuna sadaka watu walitoaga huko, walifunga baadhi ya vitu, walikufunga uwe mtumwa. Imagine wanaingia utumwani kwa sababu kuna sadaka imesababisha watakuwa nini? Watumwa. Miaka mingapi? 400. Ngoja nikwambie, walipojaribu kutoka bado walishindwa kutoka. Ni kwa sababu kilichowafunga sio wao kukaa, sio miguu. Kilichowafunga kuna sadaka ya miaka 400 ndio itaka expire. Unajua kuna vitu, kuna muda unasoma Biblia na unaangalia Ufunuo, alafu kuna watu, kwa mfano kuna clip imetoka juzi, nadhani somo lililopita Jumapili. Kuna comment unasoma mpaka unacheka. Wewe muongo mkubwa, muangalie pastor mwenyewe. Hadi mnanitukana bure, kwani nimefanya nini? Kama kikuhusu si upite tu.
Unanitukana mimi bure. Nilikuwa nahubiria tu watoto wangu. Kama wewe kwenu hamuamini katika hiki ninachokihubiri, pita kushoto. Mbona unatoka povu? Yaani unatoka povu, hujawahi kunipa sadaka. Hujawahi kutoa sadaka kanisani kwetu. Kwa nini unatoka povu? Nitako mbele utaona kitu ambacho kinafanyikaga kwenye sadaka. Roho Mtakatifu nisaidie. Una enjoy? Unanielewa? Kama unielewi niambie. Unanielewa dada? Wewe unanielewa? Anamwambia hivi, sadaka ina uwezo wa kufungua sehemu ambayo wewe kwa akili zako huwezi. Ngoja nikwambie, Mungu kabla ya hapa Abraham alijaribu kwenda Misri. Unajua nini kilitokea? Alirudi. Unakumbuka? Na alienda na Sara akachukuliwa kuwa mke wa Farao. Mnakumbuka? Lakini kwa sababu Mungu hajasema na sadaka ya kuwaingiza haijatolewa, Abraham alirudi. Ila walipoenda awamu ya pili hawakurudi. Alafu Mungu amemwambia hivi, sio wewe utakayeenda. Angalia sadaka. Sadaka inamzuia Abraham, amwambia hivi, Abraham wewe utalala, ila uzao wako utaenda. Yaani Abraham hata angejitahidi kwenda Misri, angerudishwa tu. Kwa sababu sadaka haimlengi Abraham kwenda Misri. Sadaka inawalenga uzao wa Abraham ndio uende Misri. Kumbe sadaka inaweza ikalengwa specific kwako na ikaleta madhara kwako tu, isilete kwa mwingine. Abraham alipojaribu kwenda, na ngoja nikwambie, Abraham mke wake akachukuliwa akawa mke wa Farao, lakini bado Mungu alimnyang'anya Sara akamwambia Abraham rudi. Isaka pia sadaka ikalengwa kwake. Isaka yuko Gerari, mnakumbuka? Kulikuwa na njaa, akataka kuondoka akimbilie Misri. Mungu akamtokea usiku akamwambia usiende Misri. Kaa hapa hapa, panda kwenye ukame, utavuna. Kwa sababu sadaka haikukulenga wewe Isaka. Miaka 400 wewe sio ya kwako. Miaka 400 kuna uzao wako unawalenga. Kumbe sadaka inabebaga maelekezo specific imtarget nani. Ndio maana mnaweza mkaa ofisini watu watano. Anayejua hii principle akaenda kwa babu yake akabebesha maneno akasema France aondoke kwenye hiki kiti, wengine wote wabaki. Target yangu ni nani? Sadaka ikawa ina maelekezo, inabeba jina lako. Mwanangu, sadaka itaanza kushindana na wewe mpaka unatoka kwenye kiti, na wengine wote wanashangaa kwa nini France ametolewa kwenye nini? Kwenye kiti. Kumbe vita unaopigana wewe, kuna sadaka inakung'ang'aniza ikutoe. Mwanangu, umefungwa mwanangu. Yaani kuna sehemu umefungwa, na kilichokufunga kuna sadaka inayopumua kwa huyo jamaa, ina maneno, lazima uende utumwani. Lazima uende utumwani. Ngoja nikwambie, ilipofika Isaka kamzaa Yakobo na nani? Na Esau. Mungu akasema sasa hapa jambo ndio linaanza. Uzao wake wangapi? Wanne. Abraham, Isaka, Yakobo, kina Yusufu. Walipozaliwa watoto 12, Mungu akasema nishatengeneza taifa. Sasa kinachotakiwa kwenda ni taifa, sio mtu. Halo? Sadaka imefunga taifa kwa sababu anatakiwa kuja kumiliki sio Abraham, anatakiwa kuja kumiliki ni Israeli. Na Israeli ni taifa. Kwa hiyo sadaka ililengwa kwa watoto 12 na sio mtu mmoja. Nao watakuja kuirithi nchi. Kina nani? Israeli aje kuirithi nchi. Kwa hiyo Israeli ndio anatakiwa kwenda utumwani. Taifa linatakiwa kwenda utumwani ili lirudi kama taifa. Angerudi kama Abraham asingehesabiwa kama taifa, asingerithi nchi. Inatakiwa taifa liweze kurudi kama taifa. Ndio maana walipofika Moabu wakasema Israeli, hawa jamaa wana nini? Wanakula. Hawa jamaa, mfalme wa Moabu anamwambia Balaam, Balaki anamwambia Balaam, hawa jamaa wakiingia sehemu Wanamaliza. Ni taifa. So sadaka haikuwa targeted kwa mtu. Sadaka ilikuwa targeted kwa taifa. Sadaka inaweza ikawa targeted kwenye uzao wako, sio kwako. Kwa hiyo wewe ukawa uko vizuri, lakini kuna sadaka imetarget watoto wako. Kuna sadaka ina target wajukuu wako. Unashangaa, mbona mimi nilipita vizuri? Unasema hata mtoto wangu mbona amepita vizuri? Kwa nini wajukuu zangu hawajapita? Kumbe issue sadaka haikukutarget wewe wala mtoto wako, ilitarget vijukuu vyako. Unanielewa? Ukiwa unapeleka sadaka unaweza kusema nini? Ukiwa unatoa sadaka unaongea nini juu ya sadaka? Na inaweza kuleta madhara gani? The same kama ina uwezo wa kuleta madhara, una uwezo wa kuondoa madhara. Hello? Niishie hapo hapo kwamba it's too much. Sasa mbona sijafika hata robo ninapotaka kwenda? Okay. Shika kichwa chako. Sema, Roho Mtakatifu, nipe kuelewa na nisichoke hiki ninachokisikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Toa mkono wako. Tunaendelea tena. Wakati Yusufu sadaka inawapeleka, wakati muda umefika, lazima mtu mmoja awapeleke. Hello? Yusufu kisa kikaanza. Mnakumbuka hiyo habari? Wakati Yusufu anapelekwa kuna vitu viwili vilitokea. Nadhani kwenye Exodus 13. Sijui mstari wa 20 ngapi? Tafute. Wakati ameenda Dathan kuwapelekea ndugu zake chakula, walipomkamata wakasema yule muota ndoto huyo anakuja. Mnakumbuka historia? Wakamkamata, wakamvua nguo, wakamweka kwenye birika. Alafu akasema hivi, Waishmaeli walipokuwa wanapita wakamuuza kwa vipande vya fedha 20. Kitu cha kwanza, wakapokea nini? Sadaka ya kumtoa nani? Yusufu. Kwa hiyo kitu alichokifanya babu, watoto wanaanza kukifanya na wao. Lakini na wao wakachukua mwanambuzi, wakamchinja mwanambuzi, wakaimwagia nguo aliyovaa Yusufu damu. Wao wanadhani wamefanya kitendo cha kwenda kumwonyeshea baba nini? Vazi. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliangalia vazi. Mungu anaangalia sadaka walioitoa ya mwanambuzi, kwamba kuanzia sasa tunatoa sadaka ya kujipeleka Misri. Mlango ambao Ibrahim aliufungua, watoto waliokusudiwa na wao wanabeba sadaka bila kujua kwamba wanachokifanya wanatimiza neno alilolisema babu yao kwamba uzao wako utaenda Misri. Wakati inakuja kwao na wao wanashiriki kutoa sadaka ya kumfungulia Yusufu mlango aweze kuingia wapi? Misri. Na ndio maana walipokuja wao hawakutoa sadaka, hawakuchinja, kwa sababu kiongozi wao alishatoa sadaka kwa ajili ya wao kumfuata. Na ndio maana hakuna Yuda aliyeenda mwenyewe akafanikiwa. Ilibidi wapitie mlango ambao Yusufu amemfungulia wa sadaka kuingia katika utumwa. Aliyebeba sadaka ana uwezo wa kufungua mlango na ana uwezo wa kufunga mlango. I'm telling you. Unapokuwa unatoa kwa maana hii, sikiza, kuna mlango wa watoto wako. Struggle ulizozipitia wewe hawatazipitia kwa sababu ulikuwa unabebesha kitu maneno. Watoto wangu watakuwa vichwa, watakuwa mkia. Watoto wangu watakuwa viongozi. Watoto wangu hawata struggle kama mimi nilivyo struggle. Watoto wangu watasoma. Watoto wangu watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Unapokuwa unatoa kwa ufahamu huu, wewe unatumika kama Yusufu kuwaingiza ndugu zako Misri. Hawatakuwa na mlango mwingine wa kufungua. Kuna mlango baba amefanya. Hata Yakobo anaingia Misri ni kwa sababu kuna mlango wa mwanae waliufungua ndugu zake. Wakati wanachinja ndugu zake hawakuwa wanajua kwamba wana renew covenant ambalo Mungu alilifanya kwamba mtaenda wapi? Mtaenda Misri. Ngoja nikwambie. Wakati Mungu anataka wakati kina Adam na Eva wamefanya kosa, wanatoka Eden. Unakumbuka story? Mungu akachinja Alafu Biblia inasema hivi, akawavesha nguo. Sikiliza. Unaposoma Biblia mwambie Mungu, fungua ufahamu wangu. Why wanaandika Mungu akachinja? Kwa sababu Mungu anajua principle ya kiroho iko hivi, sadaka ina uwezo wa kukufungulia mlango na sadaka ina uwezo wa kufunga mlango. Hawa jamaa ninawafungulia mlango wasirudi tena hapa. Na ninaachilia damu ya sadaka kwenye huu mlango. Wakitoka, walipotoka Mungu akasimamisha malaika. Akaita makerubi mwenye upanga unaowaka kulia na kushoto. Mwanzo, kwenye Mwanzo 4. Upanga unaowaka, kerubi akasimama ili Adamu na Eva wasiweze kurudi ile njia wakaingia kula tunda la uzima, kwa sababu tayari kuna sadaka imetolewa. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, kwa damu yake ikamwagika, sisi tunaingia tena Eden. Tuliondolewa kwa sadaka, tunarudishwa kwa sadaka. Adamu wa kwanza alitutoa, Mungu akatoa sadaka ya mnyama. Adamu wa pili anatoa damu yake. Ndio maana tunaingia Eden sasa hivi. Halo? Andika hiki kitu. Asante Roho Mtakatifu. Kitu kingine cha tano, cha sita, cha saba. Sadaka inatoa hukumu kwa yule unayemkusudia. Anasema hivi. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo ya kwake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata ile taifa watakaowatumikia nitawahukumu. Kwa hiyo sadaka ina uwezo wa kutoa nini? Hukumu. Sadaka ina uwezo wa kusababisha uwe mtumwa. Kilichosababisha wawe watumwa katika nchi ya Misri sio uwezo wa Farao. Nataka nikwambie sio uwezo wa Farao. Kulikuwa kuna sadaka inayosababisha wawe nani? Watumwa. Mungu akamwambia Abraham, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi sio kwake, watawatumikia watu wale. Mungu anasema hivi, kwa sababu ya sadaka uliyotoa na haya maneno ambayo ninayabebesha hii sadaka, watoto wako lazima watakuwa watumwa tu. Imagine sadaka inaweza kukusababisha uwe mtumwa au usiwe mtumwa, uwe boss. Wanangu, nawafundisheni vita ya ulimwengu wa roho. Ukijua maneno haya na silaha hii, ila msiende kuapply. Taki kesi. Unaweza ukasababisha mtu akafukuzwa ofisi kwa sababu unajua namna kumsemesha. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amesoma sana, alafu hiyo nafasi ambayo alikuwa na mtu anayekaa hajamfikia hata robo ya elimu yake. Ameenda amesoma nje, amerudi, is a doctor. Akawa anasema yani, ji da, huyu dada huyu boss haqualify. Kama mwana, unashindana kimwili, utazeeka, hatoki. Unataka kumtoa na una haki yote. Kaambia timiza taratibu. Kaambia mtolee sadaka. Mtolee sadaka. Alafu wewe dili na kiti chake. Usiende maneno matupu. Bebesha sadaka. Si unakitaka kiti? Kaambia mwanangu, weka sadaka kwa Mungu isemeshe. Mungu, ninatoa hii sadaka kwa sababu nataka kile kiti, nataka ile nafasi. Ninajua mimi nastahili kukaa pale, lakini kila nikija, jamaa anapewa promise miaka 3. Ana perform 100% kuliko alikalia kiti. Nikamwambia mwanangu, ukienda kwa sababu ya experience yako umeisha. Ni kama kuna watoto wa Mungu sasa hivi mnaenda kutaka ubunge, udiwani. Wewe kwambie nenda na maneno yako na kusema nimeokoka peke yake, nenda kama utatoa. Wenzako wamechinja, wametoa, wana kineneko kitu, kuna sadaka zinapumua pale. Wewe unaenda tu kwa jina la Yesu, kwa jina yes, kuna principle. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Okay, ulimwengu wa roho tunashindana kwa maombi na kwa sadaka. Najua sio jema kulisikia ukiona likuhusu viziba. Sikiza, Mungu anawaambia hivi, Watakuwa watumwa. Kwa hiyo Farao ilipofika muda anasema watu hawa ni wengi, wataungana na adui zetu, tuwape kazi. Kumbe Farao hata yeye kinachomsemesha sadaka ikainuka kumwambia wafanye kuwa watumwa, hawastahili kuwa mabosi. Kwa sababu kuna sadaka iliyotolewa miaka 100 na kitu nyuma ikaanza kusema kwa Farao. Farao hakuwepo, lakini sadaka ipo. Sadaka ikaanza kuleta wazo kwa Farao. Farao akajikuta tu anaamka siku anawachukia Israeli. Biblia inasema akatokea Farao asiyemjua nani? Yusufu. How come humjui mtu aliyejenga nchi yako? Unajua nafasi ya Yusufu? Biblia inasema hivi, Yusufu akainunua nchi yote ya Misri ikawa mali ya Farao. Yusufu alifanya nini? Aliwapa mbegu. Jamaa walikuwa na njaa mpaka wakaanza kuuza. Yusufu akamwambia hivi, ninawapeni mbegu lakini nachukua ardhi. Kwa hiyo akawa anachukua title, anawanyang'anya title, anawapa chakula. Alafu title Yusufu aziandike kwa jina lake, anaandika jina la nani? La Farao. Alafu leo kuna Farao mwingine anatokea, hamjui mtu aliyenunua nchi. Can we forget someone who bought the land for you? Alafu Biblia inasema hivi, akainuka Farao asiyemjua nani? Yusufu. Alikuwaje? Sikiliza, sadaka zina uwezo wa kuondoa kumbukumbu za watu kichwani. Unanielewa? Mwanangu mmoja alinitumia juzi, kuna mji fulani wanagombea ubunge. Kuna mmoja akagombea, Yes akapata. Siku anaenda kuapishwa waziri, anaongea haoni. Kumbe kwa sio haoni, kuna maneno alikuwa anaongea. Ana waziri nadhani, naibu si waziri. Akawa anaongea vitu ambavyo, sikiza, kilichokuwa kinapiga kelele ukikufuatilia, sadaka zinaondoa nini? Zinapeperusha. Afu zinaingiza kitu kingine. How come anatokea Farao hamkumbuki kabisa nani? Wewe aliyenunua nchi ya Misri unausahau za wao. Alafu sio kusahau tu, akasema tuwatumikishe watu waliotupa nchi. Kumbe kuna sadaka Abrahamu alitoa, ilikuwa ina vipengele. Watakuwa watumwa, watakaa kwenye utumwa miaka 400, watafungwa na aina hii ya sadaka. Tutaomba, tutatumia damu ya Yesu, lakini tutatoa kwa mioyo yetu, kwa sababu tunajua vita katika ulimwengu wa roho vina nafasi gani. Kitu kingine, watateswa. Aha. Kumbe sadaka pia inaweza ikabeba mateso. Hello? Yaani mzee Weja, kuna mtu anaweza tu akawa anakutolea masadaka kwa watu wake, uteseke tu babangu. Yaani uteseke tu. Usiwe na amani. Yaani mguu ukitoka kuuma, kidole gumba kinauma. Wakimaliza mwili wanakuja kwa mke wako. Unateseka tu. Kila siku unalala saa 8 usiku. Na kila siku ili ulale lazima kuwa kuna kisindikizaji cha kulala. Ushawahi kumuonaga mama aliyebebeshwa sadaka awe kisirani kwako? So the only way, Kilimanjaro, Henken. Kuna vile vidude vichupa vidogo hivi vinaitwaje vile? Kwamba humu hamna wanywaji eh? Nyote mmeokoka. Hamna wanywaji humu. Hakuna, ni uongo. Hata tukisema kanisa la walokole wote, sio wote. Wanywaji wapo, wezi wapo, wazinzi wapo. Ndio maana unakuja kila siku usikie neno la Bwana ubadilike. Sio mbinguni hapa. Mna mizigo hapa. Kuna watu wana viroba. Wamejitwisha, wanatembea navyo. Lakini ndio maana kanisani kuwa makini sio sehemu sahihi ya kumjaji mtu sana. Kwamba nimepata mke kanisani. Tuna pretend. We pretend. Tunavaa nguo ndefu, Tunavaa suti. Ukija sema nimepata mke, kakae naye. Utashangaa anapiga viroba. Anasema huyu ndo yule yule nilimpata kanisani, ndo huyo huyo. Yaani ndo huyo huyo. Kila mtu anakuja na mzigo wake hapa, anavumilia tu. Unajua injili ikiingia ni kama mwiba, eh? Unachoma. Kuna kabla tujamia hapa tulikuwa tunaenda kanisa dogo, mke wangu anajua. Kuna sehemu tulienda kula bwana. Siwezi kusahau. Tulipoenda kula bwana, tukamkuta msharika anapiga vyombo balaa. Hapo Mungu mimi hajanipa roho ya kuhukumu eh. Mimi nakuangalia afu sisemi chochote. Tulipomkuta msharika anapiga vyombo, akanifuata. Anayumba. Ah, baba mchungaji kidogo tu. Nikamwambia kidogo nini? Si unajua mambo yetu kidogo tu. Sema lakini mchungaji bwana ukiwaga kanisani unatupiga sisi tunaokunywa. Akasema mimi kwanza ndo kwanza najua leo unafanya nini? Unakunywa, mimi kwa sijui. Nikamwambia neema ya Mungu itakuokoa. Lakini nitaacha. Anauliza mimi nitaacha eh? Na mimi naambia utaacha. Nani? Basi tulikuwa tunakula na mke wangu akatulipia chakula pale. Akatulipia basi baba naomba basi nilipe bili. Hata sikumzuia. Nikamwambia haina shida mwanangu. Tena namuita nani? Mwanangu. Mwanangu haina shida. Lipia we nenda. Katoka nikamwambia mke wangu ndio washarika hawa. Wapo. Kila kanisa wapo. Sikiza, kanisa lisilokuwa na watu hao mbinguni peke yake. Mbinguni peke yake. Uko hapo usikie injili. Na ninakuombea neema ya Kristo ikakufikie kwa muda wa Mungu anataka kukuokoa ukaokolewe. Usije ukaacha kuingia mbinguni kwa sababu ya hiyo dhambi. Hello? Otherwise utateseka mwanangu. Sasa kuna wengine hizo tabia, kuna sadaka zinapiga kelele hasa kwenye familia. Kuna familia ni walevi, kuna familia hawawezi kukaa na mke mmoja. Anaweza akachomoka mtu akakaa miaka 10 20, baada ya muda anashangaa tu ghafla anaoa mke mwingine. Unajiuliza ni nini? Sikiliza, kama kulikuwa kuna sadaka na hukuwahi kuwa na ufahamu kwamba kuna sadaka inayosimamia, kuna mateso ya kuteswa miaka 400 haijafika muda wake kuisha. Mnaweza mkajua tukija kuomba unaweza ukasimama namna gani kuweza kuomba Kwa sababu unajua ingawa tuna damu ya Yesu Kristo, unaweza ukatamka kwa damu ya Yesu Kristo sadaka inenayo mema, ninafuta sadaka zote zilizowahi kutolewa katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, sadaka inaweza ikawa na muda maalum, a limited time. Anasema hivi, watateswa muda wa miaka 400. Kumbe sadaka ina muda. Unaweza usione matokeo ya sadaka leo, lakini ukayaona kesho. Hawa watu wamefungwa kwa muda wa miaka 400, sadaka yao inapiga kelele miaka 400. Na kuna wengine wanafungwa vizazi vyao maisha wasiweze kutoka. Sasa hao ni wabaya. Unashangaa mtu amefunga tu, anasema hawa kwao natoa kwa sadaka hii wasiwe na watoto wa kike. Wewe unadhani yeye Mungu tu bahati. Wewe hakuna bahati. Mungu unachokitaka anasema anafanya. Ushawahi kuwaza kwamba inawezekana kuna sadaka imenena uzao wako sio uzao nini? Wa kike, upate tu nini? Midume. Mwingine anafunga, watu na uzao wa kike wasio na midume. Yaani chochote, ngoja nikwambie, sadaka ina uwezo wa kufanya chochote kwa muda wowote. Kama sadaka, sikiza, yani Israeli wanaingia kwenye mateso kwa sababu ya ndama watatu tu. Yaani mifugo mingapi? Mitano. Ndama mmoja, mbuzi mmoja, kondoo mmoja, njiwa na ua. Basi vitu vitano tu vinawaingiza watu kukaa kwenye mateso miaka 400. Ni kwa sababu walichokuwa wanakisema walikuwa wanakimaanisha na sadaka ikasikia. Kwa hiyo mtu Kukutesa wewe sio kwamba anahitaji masadaka. Sikiliza, anaweza tu akatoa kitu kidogo, lakini anajua anachokifanya, akakibebesha maneno na kikakaa kisipotee vizazi na vizazi. Nadhani nishatoaga mfano. Kuna dada nilikuwa namuombea. Nilipokuwa namuombea dada ana magonjwa, hayo magonjwa yanafuatana kwao. Katika kitu ambacho kilikuwa kimetokea, baba yake alienda kwa mganga, mganga akamdhurumu mganga hela. Kuna watu yani mganga akafanya akawa mfanyabiashara mkubwa, alafu baba akamdhulumu nani? Mganga. Imagine watu wana guts mpaka wanadhulumu. Okay, wakati wewe unamcheka mganga, mara ngapi ulikuja kanisani unasema Mungu ukinifanikisha nitatoa sehemu fulani ya utakacho nini? Mpaka leo hujatoa. By the way, ukifanikiwa ndo unahama. Unaenda sehemu ambapo hawakujui. Sikiza kwambie, wakati Yakobo anaenda kwa Laban, Mwanzo 28. Wakati Yakobo anamkimbia Esau, anaenda kwa mjomba wake Laban, akafika sehemu inaitwa Luzu. Mwanzo 28 mstari ya chini ile kabisa mwisho mwisho. Biblia inasema hivi, alipofika sehemu ya Luzu alipolala akaota ndoto, si ndio? Akaona malaika wanapanda kushuka. Alipoamka asubuhi akachukua mafuta akalimwagia lile jiwe, akasema Bwana, ukiweza kunivesha, ukiweza kunilisha kule ninapokwenda, ninaweka nadhiri hii, nitakaporudi ukinifanikisha nitatoa sehemu ya 10 ya sadaka zangu kwa ajili ya sadaka ya kukushukuru. Huyo ni nani? Yakobo. Alafu baada ya miaka 20 Mungu anamtokea kwenye ndoto. Anamwambia nimezikumbuka, kwenye Mwanzo 30 sasa. Mungu anasema hivi, nimezikumbuka nadhiri zako, nimeikumbuka sadaka yako ulionitolea ukiwa Betheli. Yaani Mungu kumtoa Yakobo kwa Laban na mateso yote sio kwa sababu nyingine. Mungu anasema hivi, nimekuja kukutoa kwa sababu sadaka yako inanisumbua. Ngoja nikusomee, nifungulie Mwanzo 30. Hey, thank you Holy Spirit. Inakuja, inashuka, vinashuka hata sipangili. 30:13. 31:13. Mwanzo 31:13.
Mwanzo 31:13.
Mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Sikiza, mimi ni Mungu kule. Mimi ni Mungu yule uliyenitolea sadaka ya kawaida, mafuta. Huyu jamaa alikuwa tu na kichupa cha nini? Isikose kwa anajipaka nayo njiani asipauke. Hakuwa na kitu kingine Yakobo. Alikuwa na nini? Mafuta. Akasema Mungu, haya mafuta ndio kitu nilichobakia, nitapauka. Kwa hiyo wakati Yakobo anaingia kwa Labani hana mafuta, amefanya nini? Amepauka. Kwa sababu alichokuwa nacho alimtolea Mungu. Ndicho alichokuwa nacho. Alichukua mafuta yake yote akayatoa kama sadaka. Alafu akamwambia Mungu, Mungu, ukinifanikisha nikaenda nikala ukanivesha na ukanirudisha na mali nyingi, nitakupa 10% ya mali zangu. Alitoa sadaka kabla hajapata baraka. Alitoa sadaka kabla hajabarikiwa. Wewe unatoa baada ya kubarikiwa. Ni watu wawili tofauti. Na ndio maana ukizipata huwezi kutoa. Kwa sababu hakuna kitu kinachokuwa. Alafu Mungu, sikiliza kwa Mungu anamwambia nimekutokea. Sikiliza, sio kwa ujanja wako. Hawa jamaa wanajua principle ya kushika watu kwenye madhabahu zao. Yeyote anaingia Harani atokagi, lazima wamkamate. Yeyote aliingiaga Harani akutoka mpaka Mungu aingilie. Anasema hivi, usingetoa, yani maana yake lugha ya Mungu hivi, usingetoa ile sadaka, Yakobo ulikuwa unaishi hapa. Nimekuja sio kwa sababu unaomba, sio kwa sababu unafunga. Nimekuja kwa sababu sadaka uliyotoa inanipigia kelele kwamba ni lazima nikubariki kwa sababu utaenda kunipa tena. Kwa hiyo Mungu anakupa, alafu Mungu anakuangalia, unanipa unipi. Naamini baada ya ibada ya leo mtazamo itabadilika. Ninaamini hivyo. Usipobadilika basi Sio lazima. Nimesema sadaka ina muda maalum. Sasa angalia, kuna kitu kinatokea. Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli, sikiza nikwambie, Abraham akachinja, wakaingia, Yusufu akawaingiza. Siku wanapotaka kutoka, wamefanya vitu vyote. Walipotaka kutoka, Mungu akamwambia hivi, hamwezi kutoka, kwa sababu kuna sadaka iliyokuwa inakaa juu yenu, iliyowapa access, mlango ukafunguka, mkaingia na ukafungwa. Huo mlango hauwezi ukatoka. Akamwambia hivi Musa, Musa, waambie wana Israeli, kila mtu atafute mwanambuzi au mwanakondoo asiyekuwa na hila wa mwaka mmoja, alafu kila familia ichinje, kwa sababu mnapotoka sasa hivi hamtoki kama mtu mmoja alivyoingia Yusufu. Kila mtu anatakiwa atoke kifamilia. Kwa hiyo sadaka is all about you and your family. Hello? Unapokuwa na sadaka, unajua kabisa unapotoa sadaka hautoi tu kwa ajili yako wewe, unatoa pia kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako. Mungu anasema hivi, uhakikishe kila familia inakuwa na sadaka itakayochinja ili waweze kutoka. Mungu anachokifanya, unafanya mwilini, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kanuni za ulimwengu wa roho unazitimiza. Sasa kuna wengine waligoma. Mungu anasema hivi, watakaoacha kuchinja sina hatia Mungu. Watakaoacha kutoa sina hatia. Na Mungu aliwamaliza wote ambao hawakutoa. Ngoja nikwambie, unajua kwamba sio Israeli wote waliotoa sadaka. Kuna wabishi, unajua kwenye kundi kuna wabishe. Wapo waliosema hatuchinji sisi, tuone kitakachotokea. Malaika alipopita usiku aliwaua, kwa sababu lazima sadaka itolewe. Part B, nataka ndo tukae, andika adui wa sadaka. Mtanivumilia niingie kidogo? Kuna watu wana haraka, kuna watu wana njaa, kuna watu wanaenda kwenye vikao vya vikoba, sababu Jumapili ndio vikoba vya vai. Mbona binti umecheka? Una kikao cha kikoba? Turudi Mwanzo 15 mstari wa 11. Hebu nisomee.
Mwanzo 15:11.
Wakati nakurudisha nyuma kidogo. Wakati Abraham ametoa sadaka, amechinja, kuna kitu kikatokea. Nisomee.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza.
Inasema hata tai walipotua, hakuwa tai mmoja. Wangesema kama angekuwa mmoja angeandika hivi, hata tai alipotua. Hakuwa tai mmoja, walikuwa matai mengi, vultures. Napenda King James anavyoandika, anasema hivi, and when the fowls came down upon the carcass. Fowls, there is a force of the air. Imetumia neno so four, fowls, matai, vultures. Yaani huyu jamaa ameiandaa sadaka yake. Alafu ghafla kuna ndege wametoka angani, hawakwenda kokote, wamefuata mizoga. Mizoga sio kitu kilichooza. Mizoga kitu chochote ulichokichinja kimekufa. Sawa eh? Nadhani nabadilisha mtazamo wako wa picha. Wengi wanadhani mizoga kitu kilichooza. Kitu kilichooza sio carcass. Carcass ni kitu chochote ulichokichinja. Hello? Kwa hiyo hatuna picha kwamba vilioza. Ni vitu viko fresh. Siku hiyo hiyo wakati amechinja, wakati anasubiri Mungu aweze kuchukua sadaka, kitendo cha kukaa, Biblia inasema wakaja vultures, wakaja tai.
Fowls, ndege wa angani ambao wanakula mizoga. Na ngoja nikwambie, hawakuwa mmoja, walikuwa wengi. Ndio maana Biblia imesema hata tai walifanya, hata tai walipotua juu ya mizoga. Hey, means walikuwa wengi, hawakuwa mmoja. Alafu wote hawataki kwenda kwa watu wengine. Watu wengine inawezekana walikuwa na mizoga, wanachoma nyama, hawana interest yao. Wana interest na mizoga inayotolewa sadaka. Hello? Tai wakaja. Alafu Biblia inasema hivi, Abraham akawafukuza tai. Means walifika mpaka kwenye sadaka, wakawa wanataka kuchukua sadaka. Abraham anapambana nao, anawapiga. Hakuna mtu atakayeweza kuchukua sadaka yangu. Inawezekana alikuwa na gongo, inawezekana alikuwa na chochote. Kwani wangechukua kinyama kimoja, nini kingetokea? Hivi, okay, what if wale tai wangechukua zile nyama zote? Si alishatoa sadaka? Ana moyo wa kutoa sadaka, nini kingetokea? Manake yote ambayo Mungu ameyafanya yasingeweza kutimilika. Biblia inasema hivi, baadaye Mungu akashusha moto akaichukua sadaka. Means tai walikuwa wanapambana na nguvu ambayo Abraham anatakiwa kuwa nayo kwenye uzao wake. Tunapouona moto, usiuone moto, ona Mungu ameiachilia nguvu. Means tai walikuwa wanajua kabisa kupitia sadaka kuna kitu Abraham na uzao wake wanaenda kukipokea leo. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kushindana na aina ya mizoga ambayo Abraham anaitoa kwa Mungu asiweze kufanikiwa. Tai walikuwa wanajua kabisa anapotoa sadaka hapa katika hii nchi, maanake amepewa hii nchi. Means wale tai walikuwa ni tai wa Canaan ambao yeyote ambaye ana madhabahu nyingine sio ya Mungu, wale tai hushuka na kushindana na usitoe sadaka ili usiwe na matokeo. Walikuwa ni special, sio tai wa kawaida, na nitakuonyesha sio tai wa kawaida. Walikuwa tai ambao yeyote anayetaka kutoa sadaka kuimiliki nchi, kabla hajatoa tai wamelamba, wameondoka nayo. Means kwenye ulimwengu wa roho hawakuwa tai, spirit zilizovaa vazi la ndege kuhakikisha hautoi sadaka. Na ngoja nikwambie, unaweza ukamsoma Abraham kikawaida. Leo nataka umsome tofauti. Inawezekana umezungukwa na matai. Kila unapotaka kutoa sadaka, mama mgonjwa. Unapotaka kutoa sadaka, kuna fashion inapita kichwani kwako. Unapotaka kutoa sadaka, kuna mafundisho yanasema wewe, sadaka ni damu ya Yesu pekee, kwa nini utoe sadaka? Kula hiyo hela. Unapotaka kutoa sadaka, unadhani ni wewe. Sikiza, kwenye ulimwengu wa roho kuna matai wanaozunguka na wewe. Sikiza, unatakiwa utoe hapo hapo. Kama ni ofisini unasema naitolea sadaka hiyo ofisi, mimi nitakuwa bosi hapa. Wakati unawaza hivyo, kuna matai katika hiyo ofisi yapo. Kazi yake ni kuhakikisha haufanikiwi kutoa hiyo sadaka. Wanakula hiyo sadaka. Wanakulaje? Wanakubadilishia matumizi, wanakubadilishia msimamo, wanakubadilishia umuhimu wa kumwona Mungu anatakiwa kupokea sadaka, wanaipeleka sehemu nyingine. Kadiri unavyokuwa wanakuchengesha kwenye ulimwengu wa roho, kuna moto ambao Mungu alitaka kuushusha kwako. Ule moto haushushi tena, kwa sababu moto unafuata sadaka. Biblia inasema hivi, Abraham alipotoa, alipolala akaona, alipolala Mungu akamshushia moto, ukashuka, moto ukalamba nini? Sadaka zote. Means kama hakuna sadaka, kuna aina ya nguvu hautakuwa nayo. Kuna aina ya nguvu unaipoteza. Nguvu ambayo ilipoingia, Mungu alipochukua akaipata Abraham. Ingawa walikuwa watumwa, lakini walizidi kuzaliana. Ingawa walikuwa watumwa, walikuwa na mali nyingi. Ingawa walikuwa watumwa, walitoka na mali nyingi. Ingawa walikuwa watumwa, walikuwa na akili. Wanapataje? Kuna sadaka ilipokelewa na kuna nguvu ikaingia kwenye viuno vya Abraham. Kwa hiyo uzao wake unazaliwa, ingawa neno litatimia, lakini hao jamaa watakuwa magiant. Ingawa atapita kwenye shida, lakini hao jamaa kuna sadaka inawatetea, kwa sababu kupitia sadaka kuna nguvu baba yao Alipokea. Vultures, they are everywhere. Na ngoja nikwambie, kuna ndege wa upande wa giza na kuna ndege wa upande wa nuru. Ukisoma kwenye Mwanzo 1 nadhani kwenye 20 na kitu, Biblia inasema hivi, na tumuumbe mwanadamu, 26, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano na sura yetu, akatawale ndege wa angani. Mnakumbuka hiyo? Why Mungu anasema fowls of the air? Why Mungu anaongelea ndege wa angani? Sikiza, sio ndege wa angani. There is a special spirit ambazo ziko angani. Kazi yake ni kutunyang'anyia ama kunyang'anya. Ninaeleweka? Tunapozungumzia fowls of the air, our fowls, our ndege, sio ndege hawa. Kuna ndege ambao ni spirit, kazi yake ni kula sadaka za watu ili vitu visiweze kufanyika kwenye madhabahu zao. Wana monitor. Ngoja nikwambie, nikurudishe, utaweza kunielewa. Kwenye Samueli 1 wakati Daudi anapigana na Goliath, maneno haya waliyatamka. Ngoja. Samueli wa kwanza 17 44 na 46. Samueli wa kwanza mlango wa 17 44 na 46. Nisomee haraka haraka.
Samueli wa kwanza 17:44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama mwituni.
Sikiliza, Mfilisti anajua, anamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako, sadaka yako. Anamwambia hivi, sadaka yako nina ndege wangu hao. Imagine, anakuwaje na ujasiri kusema nitawaita ndege alafu atachukua mzoga wako. Anasema nyama, mzoga, kakas. Anasema nitakufanya kuwa mzoga, alafu huo mzoga mimi sitauchukua. Ndege wangu, madhabahu yangu. Sikiza, Mfilisti alikuwa anaongea lugha ya kiroho. Anasema nina ndege wangu. Wakiona nina mzoga wanausogelea. Anasema Daudi, hautatoa sadaka, nitahakikisha unachokitoa ndege wangu anachukua. Carcass, vultures, fowls. Anamwambia nitakufanya kuwa mzoga na utachukuliwa. Maana yake anasema hivi, nina aina ya sadaka ninayotaka kuwapa miungu yangu, na kuna fowls of the air. Wanaweza wakaingia kwenye nyumba ya Mariam wakachukua. Anapotaka kutoa sadaka Mariam anachukua, wananiletea mimi. Anapotaka kufanya kitu kwa ajili ya kunidefeat mimi, ninatuma fowls, ninatuma hawa ndege, hawa ndege wanachukua sadaka Mariam. Anashangaa Mariam anatakiwa kuomba kwa ajili ya kitu fulani, alafu ghafla hana nguvu ya kuomba. Alisema hii sadaka ninaidedicate, Mungu anaongea naye, kaidedicate kufanya kitu fulani. Hiyo sadaka haishi kufanya hivyo. Unashangaa, sikiliza, kuna ndege wa angani wamekuwa designed kupambana na wewe usitoe hiyo sadaka. Walipambana na Abraham kuhakikisha sadaka anataka kutoa, hawa jamaa wanashindana naye. Ukimwona Abraham anashindana na wale ndege, unaweza kumwona Abraham ni chizi. Lakini nataka nikwambie, wangefanikiwa kuondoka na ile mizoga, na walikuwa wengi kutokana na idadi ya sadaka. Sadaka ingekuwa kidogo, angekuja falls huyu four moja. Sadaka zilipokuwa nyingi, waliitana. Walijuaje kwamba tuna sadaka nyingi twende wengi? Means they communicate. Unapotoa wanaitana, jamani huyu jamaa amepata ufahamu, tuanze kumshambulia. Na ngoja nikwambie, ndio maana kuna vita ya sadaka kuliko kitu kingine. Sio ngapi washawahi ku experience. Unapotaka kutoa sadaka ndipo mahitaji yanapotokea. Unapotaka kutoa sadaka ndipo watu nyumbani wanafanya nini? Wanaumwa. Unapotaka kutoa sadaka ndipo ada mwalimu mkuu anapiga simu. Yeyote anasemaga anatoa sadaka kirahisi, muongo. Sadaka ina vita. Ni kwa sababu gani? Wanachungulia wa jamaa, wanajua. Ukiona umetoka kwenye hilo eneo, mshukuru Mungu. Sio kitu kawaida. Mfilisti anasema hivi, nitaagiza ndege wangu angani, watakula sadaka yako. Angalia Daudi anavyojibu mstari wa 46. Na yeye angalia anavyojibu. Anasemaje?
Mstari wa 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga.
Kumbe Daudi naye anajua. Anamwambia ukiwaona wanabishana, kama sio mtu wa kiroho huwezi kujua kinachoendelea.
Wakati Mfilisti anaintroduce ndege wake wa angani, Daudi na yeye akasema hivi, na mimi nina ndege wangu wa angani. Sikiza nikwambie, hautatoa sadaka kwa miungu yako, nitaiba sadaka yako, nitazichukua sadaka zako. Ndege wangu watakuja watakuchukua. Hautakuwa na uwezo mimi wa kunitoa sadaka, ila mimi nina ndege wangu, hey, watachukua sadaka zako. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna hawa ndege wanaachiliwa. Inawezekana kawa ni magonjwa, inawezekana ni chochote ambacho kinazuia usimtolee Mungu sadaka. Uje kuna aina ya fowls wametumwa kwako. Kuna tai wanaizungushia sadaka yako, wanaitafuta sadaka yako. Kwenye Zaburi sijui 118 anasema na ndege wote na nini? Ngoja nitafute. Zaburi ya 50:11. Nisomee Zaburi ya 50:11. Tunamalizia Zaburi ya 50:11.
Zaburi 50:11. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Na wajua ndege wote wa milima. Kuna kila mlima una ndege wake. Daudi anasema hivi, ninajua. Kwa hiyo wakati anapigana na Mfilisti, Daudi alikuwa ameshakaa na Mungu. Mungu akamwambia hivi, katika mlima huu kuna aina ya ndege sio wa kwako. Katika madhabahu hii kuna aina ya ndege wanaokuinda. Katika mlima huu kuna aina ya ndege watakao kusupport. Kuna anasema na ninawajua
Ndege wote wa milima.
ndege wote wa milimani, ninawajua, ninajua spirit zote katika madhabahu zinafanya nini. Kwa hiyo wakati Abrahamu anashindana na wale ndege, hakuwa anashindana na ndege, alikuwa analinda sadaka yake ili roho zisije zikachukua. Inawezekana nyumbani siku ile kulikuwa hakuna kitoweo, kinahitajika kitoweo. Inawezekana siku ile nyumbani walikuja wageni. Halo, nisikize kwa makini. Walikuja wageni. Mtu ametoa sadaka yake, anasema ngoja niwahudumie wageni kidogo tu. Sikiliza nikwambie, tayari ndege ameshachukua nini? Mzoga. Unasema leo kuna sikukuu, ngoja nichukue sadaka nikawatolee, nikanunulie watoto nini? Nguo. The moment unafanya, ndege wameshachukua nini? Sadaka yako, mzoga wako. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa majira, sio kwa majira yako, kwa majira yake. Wakati unatoa ndio wakati Mungu alikuwa anataka kuachilia nguvu. Kama sikiza ngombe, ilikuwa inawezekana Abraham akatoa kesho yake, lakini angemiss encounter na Mungu. Inawezekana angetoa mwezi unaokuja, angemiss encounter na Mungu, kwa sababu hawa tai kazi yake wakusababishie majira yako yasitokee. Umiss majira ambayo Mungu amesema leo ninamtembelea. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho sadaka zina vita. Sio rahisi mwanangu Genesis kwamba nataka tu kutoa. Umetoa. Sio rahisi kusema nitatoa sadaka. The moment una plani kutoa, nataka nikwambie izungushie. Izungushie wigo wa moto. Izungushie. Hakikisha kila wazo linalokuja kushindana na wewe, mwambie Mungu ili wazo liondolewe, kwa sababu nitamiss encounter na wewe. Kitu kingine cha msingi, wakati sadaka inawafunga wengine, pia sadaka inakufungua wewe. Wakati wanataka kutoka, Biblia inasema walipokuwa wanachinja, walipotoa sadaka, Mungu akawatoa mikononi mwa Farao. Wakati anawatoa, kuna vitu wakanyang'anywa Misri. Walichonyang'anywa, walinyang'anywa mali zao, walinyang'anywa dhahabu zao. Kuna namna walifungwa na sadaka ambazo zilikuwa zinawafungua Israeli. Sadaka yoyote inayokufunga wewe ni sadaka hiyo hiyo inayomfungua mwingine. Wakati anakufunga wewe usiweze kusogea, yeye anasogea. Wakati anakufunga wewe ushushwe cheo, yeye anaongezeka. Wakati anakufunga biashara yako ipate hasara, biashara yake inapata faida. Sadaka yoyote inayosimama kukufunga, ujue sadaka hiyo hiyo inasimama kukufungua. Kwa hiyo manake sadaka yoyote tunaposema tumenunuliwa, Wakati tunatolewa, kuna madhabahu nyingine inapiga kelele. Wakati tunafunguliwa, kuna wengine wanalia. Wakati tunawekwa huru, kuna wengine wanawekwa kwenye magereza. The same sacrifice, lakini kuna upande wanacheka na kuna upande wanalia. Wakati Israeli wanatolewa, walitoka kwa jeuri, walitoka kwa nyimbo, walitoka kwa shangwe. Lakini upande wa Misri, wa Farao, kulikuwa na vilio vya watoto. Nchi nzima ilikuwa katika msiba. Wakati hawa hawa leo wanatoka, hawa wanalia. Wakati hawa hawa wanasikitika, hawa wana furaha. Sikiliza, kazi ya sadaka inakupigania, lakini pia inawaumiza wengine. Halo? Ndio maana kama huko tayari kushindana, kuwa kawaida. Kwa sababu unasema Baba ninakitaka iko cheo. Wakati unasema nakitaka iko cheo, unaomba na kutolea sadaka. Wakati unakuwa promoted, kuna mtu anakuwa demoted. Anaenda nyumbani. Ukiingia kwenye uwanja wa vita, nataka nikwambie ni uwanja wa kunyang'anyana. Ulimwengu wa roho tunanyang'anya. Unaposimama kuomba na sadaka yako, kuna nguvu unaivuta na kuna nguvu wanapoteza. Kuna nguvu unapata, kuna nguvu wananyang'anywa. Unaposimama na sadaka yako siku zote, hakikisha unaibebesha maneno. Semesha sadaka. Usitoe kama unasaidia, semesha sadaka. Jua kabisa hii sadaka itakaa vizazi na vizazi. Haitafutika. Haitafutika maisha yetu yote. Sikiza, Yesu alikufa mara moja tu. Damu yake ilimwagika mara moja. Lakini mpaka leo sisi damu yake inatunenea mema. Biblia inasema inatunenea mema kwa vitu vilivyopita, vya sasa na vijavyo. Unajua kwamba kuna dhambi hujatenda, lakini tayari kuna damu imetangulia kuweza kukunenea mema. Ni kwa sababu ilipokuwa inatolewa ilinena kwa ajili ya waliopita, waliopo na wanaokuja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, umesema na sisi kwa njia hii ya sadaka. Umezungumza na sisi kwa namna ambayo umetufungulia. Umetufungulia. Umetufungulia na umefungua namna ambayo Mungu hatukuwahi kujua. Tunahitajika kujua. Baba, asante kwa sababu tumeona wapo matai yanayotafuna sadaka zetu. Wapo matai wana sababu na hatukuwahi kuwaona kwamba wana kazi ya kula, wana kazi ya kuchukua. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Abraham akawafukuza. Abraham, nguvu za giza zilizokuwa designed and positioned kwenye sadaka za Abraham. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya giza ambayo imetumwa, imeelekezwa kushindana na watoto wa Mungu wasiweze kuwa waaminifu, wasiweze kukutolea, wasiwe na hamu ya kukupenda wewe na mali zao. Wanakupenda wewe na vitu unavyowapa, lakini hawakupendi wewe na vitu ambavyo umewabarikia. Wanatamani kupenda nguvu zako, lakini hawatamani kupenda sheria na kanuni zako. Na kwa sababu hiyo Mungu, kuna namna tunasogea, lakini kuna namna hatusogei. Kuna namna tumejawa malalamiko. Kuna namna tumejaa uchungu. Kwa sababu tulitaka vitokea vitokee. Kwa sababu tulitoa tukiwa na vitu vyetu, sio kwa sababu tumekutolea wewe. Na kwa sababu hiyo hatukulinda sadaka zetu. Hatukukaa kuziangalia sadaka zetu. Hatukuziombea sadaka zetu. Hatukukesha kwa sadaka zetu. Lakini Abraham anatuelekeza Alilinda sadaka yake na alikesha kwenye sadaka yake mpaka uliposhuka na kuchukua sadaka. Baba, nguvu yoyote ya giza inanisikia inayoshindana na mtoto wako, asione umuhimu wa kukutolea, asione umuhimu wa sadaka kwenye maisha yake, asione wala asione ufahamu kwamba sadaka ina nguvu, sadaka ina uwezo wa kusimamia maneno, sadaka ina uwezo wa kubeba maneno, sadaka ina uwezo wa kuweka kumbukumbu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote anayeshikiliwa na sadaka za kwao, yeyote anayeshikiliwa na damu za kwao, yeyote anayeshikiliwa na sadaka za waganga, yeyote anayeshikiliwa na sadaka za madhabahu za kwao, mizimu ya kwao, yeyote anayeshikiliwa na sadaka za ndugu zake walizozitamka kwenye madhabahu yoyote, yeyote anayeshikiliwa na sadaka za familia yake zinazopiga kelele, anadhani yuko huru, lakini kuna sadaka zimemfunga. Yeyote ambaye amefungwa tumbo, yeyote ambaye amefungwa afya, yeyote ambaye amefungwa ndoa, yeyote ambaye amefungwa elimu kwa sadaka zao, Roho Mtakatifu, kwa sadaka tunasimamisha sadaka, kwa maneno tunasimamisha maneno. Ninatengua hayo maneno, ninatengua hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote ambaye ameshikiliwa na hizi sadaka, yeyote ambaye ameshikiliwa na hizi sadaka, damu ianze kupiga kelele, damu ianze kupiga kelele hapo hapo alipokaa, hapo hapo alipokaa. Ninainua vita ya sadaka. Yeyote aliyeshikwa ufahamu, yeyote aliyezuiliwa, yeyote ambaye hatakiwi kusogea kwa sadaka, ninaachilia hii sadaka juu yao, ninaachilia sadaka juu yao. Yesu Kristo, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, ipite, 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 ipite damu za waganga, sadaka walizopokea waganga, ninaziita hizo sadaka, ninaziita hizo sadaka, ninaziita hizo sadaka, ninaziita hizo sadaka. Popote, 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 sadaka zao, sadaka zao, sadaka zao, sadaka zao, sadaka zao. Achia hayo matumbo, achia hayo matumbo, achia hayo matumbo, achia hiyo ndoa, achia, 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 achia hiyo afya. Shetele, shetele, sadaka kwa sadaka, sadaka kwa sadaka. Ninyi ambao mmemuondoa kwenye nafasi, ninyi ambao mmemuondoa kwenye nafasi, nazisikia sadaka zilizotolewa kwenye familia na maneno yakatamkwa juu ya hiyo familia kwamba watoto wa hii familia hawatakaa kuolewa, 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 hawatakaa kuingia kwenye agano la ndoa. Hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka. Usishangae, focus na Mungu wako. We focus na Mungu wako. Ita hiyo damu, hiyo damu iwake kama moto.
Mlima wa Sayuni. Ninatuma watai katika mlima wa Sayuni. Tai kutoka madhabahu ya Reality Dodoma. Ninawaachilia watai wakatafuna hizo sadaka zao, wakachukua hizo sadaka zao. Naachia, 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 naachia. Naachia, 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 naachia. Naachia, naachia, naachia. Sadaka kwa sadaka. Sadaka kwa sadaka. Waliofungwa matumbo. Waliofungwa matumbo. Watoto wasikae. Watoto wasikae. Watoto wasikae. Watoto wasikae. Kila anapotoa haoni umuhimu, wanachukua sadaka, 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 sadaka zinapita kwa damu ya Yesu. Sadaka inenayo mema, sadaka inenayo mema, sadaka inenayo mema. Waliokusudiwa wasiingie kwenye ndoa mpaka wapate aibu ya watoto nje ya ndoa, wapate aibu, wapate aibu, aibu, aibu. Sadaka zilizolengwa kuleta aibu, sadaka zilizoletwa kuleta aibu, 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 aibu. Maisha ya huyo kijana, maisha ya huyo baba. Ninasikia mwanaume, ninasikia mwanaume aliyepangiwa aibu, hakuna kinachosogea, amefukuzwa kazi, amenyang'anywa biashara, amenyang'anywa watoto. Ni aibu, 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 aibu. Kwa sababu kuna sadaka ilisimama, kwa sababu kuna sadaka ilisimama. Nasimamisha sadaka zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungua huo mlango, ninafungua huo mlango, ninafungua huo mlango. Wachie, wachie, wachie. Yeyote sadaka iliposimamishwa, sadaka iliposimamishwa, atoke kwenye hiyo ndoa, atoke kwenye hiyo ndoa, atoke kwa huyo mwanaume, achane na hiyo kazi, achane na hiyo biashara. Wamemtoa kwa sadaka. Ninawaita, ninawaita waliotolewa kwa sadaka, waliotolewa kwa sadaka kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi. Waliotolewa kwa sadaka, asha ziombeni hao. Waliotolewa kwa sadaka, po ombea. Waliotolewa kwa sadaka wametolewa kwenye nafasi kwa sadaka. Walioletewa madeni, walioletewa madeni kwa sadaka. Damu inapita, sadaka inapita, sadaka inapita, sadaka inapita. Waliofungwa na waganga, waliofungwa na waganga wao wote, yeyote ambaye amepelekwa kwa mganga, jina lake limefungwa kwa mganga, jina lake linashikiliwa na waganga, jina lake linashikiliwa na waganga. Ninawaita waganga, ninawaita waganga, ninawaita waganga wote, wote, wote waliofungwa na sadaka za waganga. Waganga, sadaka zenu zinueni, ziinuke hizo sadaka, ziinuke hizo sadaka. Na mimi nasimamisha sadaka, nasimamisha sadaka kwa waganga. Yes, inawafuata, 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 inawafuata. Yes, natengua hayo maneno, natengua hayo maneno ambao waganga mmeyasema. Natengua, natengua kwa sadaka, natengua kwa sadaka maneno ambayo waganga mmesema. Hatofanikiwa, hatoendelea, hatozaa, hatoingia kwenye familia huyo. Yes, nabatilisha hayo maneno, nabatilisha hayo maneno kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka. Shete, shete. Waliopandikizwa ugonjwa, waliopandikizwa ugonjwa kwa sadaka, waliopandikizwa ugonjwa kwa sadaka, naachilia hii sadaka, Sadaka ninaondoa magonjwa yaliyoachiliwa kwa sadaka. Ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Magonjwa nayafukuza, nayafukuza, yaondoke. Magonjwa kwa njia ya sadaka. Magonjwa kwa njia ya sadaka ninayafukuza. Yaachie, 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 yaachie yote, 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 yote. Yaachie, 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 yaachie. Ninaweka ishara ya damu juu yao. Ninaweka ishara ya damu juu yao. Ianguke. Matone ya damu ianguke. Shantarabadibadia. Matone ya damu ianguke. Waliofungwa utayari kwa sadaka. Hatua. Ninaziita hizo hatua. Walioshikiliwa hatua. Hatua, hatua. Endelea. Hatua.
Yes, hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa. Popote hatua zako ambapo zimewekwa, popote hatua zako ambapo zimezikwa, hizo hatua zinaachiwa, hizo hatua zinaachiwa. Wako ambao wamefungwa kwenye eneo la utumishi, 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 utumishi. Wako ambao ni makuhani, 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 lakini hausogei. Ipo madhabahu imekushikilia, ipo madhabahu imekushikilia, ipo madhabahu iliachilia hizo sadaka, sadaka. Ulipozaliwa walijua una kitu cha kimungu ndani yako. Ulipozaliwa walijua, wakaachilia sadaka, wakachukua hizo nywele, wakachukua hizo kucha, ili wao wakumonita, ili wao wawe wanamonita, ili wao watume hayo manjiwa ya kufuatilia kwenye eneo la utumishi. Hiyo sadaka inakutoa, hiyo sadaka inakutoa. Unatoka, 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 unatoka na hiyo package yako ya utumishi, unatoka na hiyo package ya utumishi, unatoka. Wewe kuhani, ninakuvuta mbele, ninakuvuta mbele, ninakuvuta mbele. Muda ni sasa wa kutumika, muda ni sasa wa kutumika. Hiyo sadaka ya damu inakufuata, inafuata hiyo jina lako, inafuata, inakutoa. Wako waombaji, vinywa vimefungwa, vinywa vimefungwa kwa sadaka, vinywa vimefungwa kwa sadaka. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu, ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu, ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu. Msaidie yule msichana pale. Ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu, ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu, ninafungua iko kinywa kwa sadaka ya damu. Hayo macho yanafunguka, hayo macho yanafunguka. Pale ambapo walikupofua hayo macho usiweze kuona, ninamwaga damu kwenye hayo macho, ninafungua macho yako, ninafungua macho yako, ninafungua macho yako, ninafungua macho yako, ninafungua macho yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa hii ngwe ya kwanza. Kama sijakosea, mtumishi amesema wiki ijayo ni maombi. Mshukuru Mungu kwa hii ngwe ya kwanza. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutufungua kwa hii awamu ya kwanza ya sadaka. Tunakutumaini Bwana, wiki ijayo utatufungua zaidi, utatusaidia zaidi na utatutendea zaidi, katika jina la Yesu Kristo, amen.